Sakata la makubaliano ya ushirikiano baina ya serikali ya Tanzania na Dubai katika uendeshaji wa bandari limemuibua mbunge wa Geita Vijijini Joseph Kasheku Msukuma, ambaye ameviomba vyombo vya ulinzi na usalama kuwachukulia hatua wanaopotosha kuhusu mkataba huo. Mkataba huo wa mashirikiano wenye ibara 31 ulisainiwa Oktoba 25 mwaka jana na serikali hizo mbili kwa lengo la uendelezaji na uboreshaji na uendeshaji wa miundombinu ya kimkakati ya bandari na maziwa makuu nchini. Akizungumza na waandishi wa habari leo Juni 9, 2023 jijini hapa, mbunge huyo amesema anajua imetengenezwa propaganda ili kukwamisha jambo hilo, hivyo vyombo vya ulinzi na usalama vinatakiwa kuwachukulia hatua kali wanaofanya hivyo. Watanzania tunahitaji kuwa na akili za kufikiria, na Watanzania wenzangu wa kawaida ndio tunamiliki uchumi wa Tanzania. Uchumi wa Tanzania haumilikiwi na watu wenye digrii wanaotusumbua mitandaoni, amesema na kuongezea hayo. Ameongezea, imetengenezwa propaganda. Mimi ni washauri vyombo vya ulinzi na usalama, tumekuwa wapole sana, hatuwezi kwenda kwa staili hii. Mtu anaamua kutengeneza uongo, taharuki, hakuna hatua yoyote ambayo inachukuliwa kweli inachukuliwa. Mbunge huyo amesema yeye ni mmoja wa wabunge waliosafirishwa kwenda Dubai kujifunza jinsi ambavyo bandari ya nchi hiyo inafanya kazi na alienda kwa fedha za bunge. Mimi naamini maneno yanayoandikwa katika mitandao sio kweli. Hata Rais Samia atastaafu, ataishi maisha kama ya watu, ataishi maisha kama ya kwetu. Tusikatishane tamaa, turudi nyuma. Hakuna mradi mkubwa wa kimkakati tumeufanya bila kuwa na makelele, na makelele haya yanatengenezwa, amesema Msukuma. Jana Alhamis Juni 8, mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari TPA Claudius Mbosa ametolea ufafanuzi suala hilo akisema mkataba huo ni wa miezi 12 na baada ya hapo kutakuwa na mkataba wa utekelezaji. Kwa upande mwingine, spika wa bunge Dr. Tulia Ackson Juni 8, 2023 amesema swala hilo litawasilishwa bungeni Juni 10, 2023 kwa ajili ya kujadiliwa na kupitishwa na wabunge. Aidha, waziri wa ujenzi na uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameeleza sababu za serikali kuichagua kampuni ya DP World ya Dubai kuja kuendesha bandari ya Dar es Salaam ikiwa ni pamoja na uzoefu wa kampuni hiyo katika kazi. Profesa Mbarawa amebainisha hayo Jumamosi Juni 7, 2023 wakati akitoa maelezo ya awali bungeni yakihusu mapendekezo ya kuridhia mkataba baina ya serikali ya Tanzania na serikali ya Dubai kuhusu ushirikiano wa kiuchumi na kijamii kwa ajili ya uendelezaji na uboreshaji na utendaji kazi wa bandari ya Tanzania. Amesema kutokana na changamoto za bandari zilizopo, kwa kuzingatia dhima ya serikali na kuboresha sekta ya bandari nchini ili kuongeza ufanisi na mchango katika mapato ya nchi, ajira, kuchangiza sekta nyingine za kiuchumi, serikali ilifanya maamuzi ya kutafuta wawekezaji wapya wanaoendana na dhima ya serikali. Waziri Mbarawa amesema hatua hizo zilihusisha kupokea mapendekezo ya wawekezaji wakiwemo kampuni ya Hutchison kutoka Hong Kong, Antwerp Brugge kutoka Belgium, PCA International kutoka Singapore, DP World kutoka Dubai, Abu Dhabi Ports kutoka Abu Dhabi, Adani Ports and Logistics kutoka Mundra India, CMA CGM kutoka French na Maersk kutoka Denmark. Katika kupitia mawasilisho ya kampuni hizo pamoja na sifa zao kimataifa, serikali iliamua kuanzisha majadiliano na DP World kwa kuzingatia uzoefu wake katika uendeshaji wa shughuli za bandarini Afrika, Ulaya, Asia na Marekani ya Kaskazini na Kusini. Kampuni hii ina uzoefu na utaalamu kwa kuchangia mnyororo mzima wa usafirishaji kutoka maeneo ambayo bidhaa zinazotoka mpaka kufika kwa walaji, uendeshaji wa maeneo maalum ya kiuchumi karibu na bandari, usafirishaji baharini na nchi kavu kupitia njia ya reli, uwekezaji mkubwa katika maeneo mbalimbali ambayo imewekeza na pamoja kwa ajili wazawa katika maeneo hayo, amesema Profesa Mbarawa. Amesema kwa upande wa kampuni nyingine ambayo TPA ilipokea mapendekezo yao yalionyesha nia ya kuwekeza bandarini pekee na sio kuchangia mnyororo mzima wa usafirishaji. Pia amesema baadhi ya kampuni hizo hazina uzoefu wa kuendesha shughuli za bandari Afrika Wakati kampuni ya DP World inaendesha takriban bandari 6 barani Afrika na zaidi ya 30 duniani kote kwa ufanisi mkubwa. Kwa kuzingatia nia ya serikali kuvutia uwekezaji nchini, wakati wa maonyesho ya Dubai Expo 2020 Februari 28, 2022, hati ya makubaliano takriban 30 zilisainiwa baina ya taasisi ya serikali na taasisi ya Tanzania na serikali ya Tanzania, sekta binafsi na taasisi za serikali za Dubai kwa lengo la kuvutia uwekezaji nchini ili kuchochea ukuaji wa uchumi na maendeleo ya nchi. Moja ya hati ya makubaliano hayo ni baina ya TPA na DP World iliyolenga kuanzisha kwa ushirikiano, uboreshaji na uendelezaji wa maeneo ya bandari nchini, amesema Waziri Mbarawa.